Hii maneno ya affordable housing, unaona pale kwa ile affordable housing, pale iko kazi ya plumber, pale iko kazi ya electrician, pale iko kazi ya mason, pale iko kazi ya carpenter, pale iko kazi ya mtu ya mkono, pale iko kazi ya engineer. Na ile hostels yote tunajenga, masoko yote tunajenga, barabara zote zimejenga. Mimi nimesema vijana wa kaunti hii ya Samburu wawe nambari 1 katika kufanya hiyo kazi yote. Nyinyi vijana wa hapa Maralal mtajituma? Mimi nataka nikuulize wewe, unafikiri kazi inaweza kukuja kutafuta kwa nyumbani kwenu? Si lazima ujitume? Si lazima utoke nyumbani, uende ujipange na utafute? Wangapi watajituma jameni kwa hiyo kutafuta ajira? Sawa sawa. Jambo la pili, nimeambia hawa wabunge wetu ya kwamba hawa vijana pia tuwapange na digital jobs, yaani ICT hub, tujenge Ajira Center, tujenge business process outsourcing. Nikiongea na nyinyi, tuko na vijana zaidi ya 200,000 wanafanya kazi ya digital jobs. So mimi nawauliza vijana, vile nimeongea na hao wabunge watujengee ICT hubs, nyinyi vijana mjipange, ndio tuwapange na digital jobs, ndio kila kijana aweze kujisimamia, twende mbele kama taifa letu la Kenya. Jambo la tatu, bado naongea na nyinyi vijana, mahali ya kupata ajira. Pale kwa export of labor, mliona juzi Jumatatu nilikuwa kule Qatar. Watu wa Qatar wameniambia wanataka vijana 13,000 wengine. Tayari vijana 20,000 wameenda huko, wanafanya kazi mbalimbali. Mimi nataka jameni, watu vijana wa kutoka hapa Maralal, nani, si kazi ikipatikana Maralal utafanya? Ikipatikana Nyahururu si utafanya? Ikipatikana Nairobi utafanya? Ikipatikana Qatar utafanya? Ikipatikana Ulaya utafanya? Na ikipatikana Ujerumani? Si kila mtu anafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana namna gani? Si namna hiyo? Iko nafasi ya vijana wa Kenya kufanya kazi nje ya Kenya. Na sababu hiyo ndio tuko na vijana tayari 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya for the last 2 years. Na mimi nawauliza hawa viongozi, tafadhali tuwapangie tikiti ya kwenda Marekani. Serikali tumesema kama huna passport, passport utapata kwa siku 3. Kama huna pesa ya kulipa ndege, ile National Youth Enterprise Fund itakulipia ndege. Lakini baadaye utalipa ukisha kupata pesa huko. Ama unataka ya bure? Mtajipanga si namna hiyo? Tafadhali waheshimiwa, munisaidie kupanga hawa vijana. Nyinyi vijana tumeelewana? Vijana nataka mnisikize tena. Nimesema hivi, pale kwa affordable housing iko kazi. Pale kwa market iko kazi. Pale kwa nini iko kazi. Pale kwa soko iko kazi. Digital jobs iko kazi. Export of labor iko kazi. Wewe ni kujituma. Na mwisho, wale ambao mnataka kufanya biashara, nyinyi mnajua juzi tumetangaza Nyota, ama hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na nilianzisha kule Western. Sasa wiki hii ndio tunakuja kupanga nyinyi. Tumesema vijana 70 kutoka kila ward, tutawapatia 50,000 kila mmoja wenu, muinue biashara zenu. Nyinyi mko tayari vijana? Vijana wengine ambao hata kama huna biashara na umefanya kazi ya skills na umemaliza hiyo kazi lakini huna certificate, tutakusaidia kulipia wewe certificate, tukufanyie training, tukupatie certificate, uende kwa affordable housing ama uende kwa kazi ingine. Tumekubaliana? Watu wa Maralal, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa, sawa sawa, kuwaambia watu wa Maralal tujipange na tupange Maralal na tupange Samburu yetu. Na mimi niko tayari kwa mpango yote ya kupanga maendeleo ya sehemu hii yenu. Nyinyi watu wa Maralal mko tayari tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii kazi iendelee. Ya barabara tujenge, ya hostel tujenge, ya stima tuweke, ya maji tuendelee. Hii yote tuendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Bas, hiyo ndio kazi yangu, niko hapa. Na nyinyi msijali, wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ama kwani hamjui? Hata wakikuja hapa, mambo ya barabara, mambo ya maji, hawana mpango. Mambo ya hawa vijana, they have no plan. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema, One term, Kasongo, sijui nini. They have no plan. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mara, watu wako na ajenda kweli? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ati ile akili kubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares. Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to two, three people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni? Mi nataka niulize nyinyi watu wa Maralal. Si hata nyinyi mko na, nyinyi ni watu wa serikali ya Kenya? Serikali ya Kenya ni yenu ama si yenu? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Sasa niwaulize wale majamaa, ajenda hawana. Mpango.